Ili hizi tume ziwe effective, kwanza inabidi ziwe independent, maanake zifanye kazi zao mbali na government, kwa sababu hizo tume hazipo kwa ajili ya kuifanyia kazi serikali, ila zipo kwa ajili ya kufanyia kazi wananchi. Lakini wengi wanapotea hapo, wanafanyia kazi serikali alafu wanawaacha wananchi.
Kulitazama hili kwa kina, tunaungana kwa njia ya simu na mchambuzi wa masuala ya siasa za Afrika, Mika Chavala. Mika, habari yako?
Salama salama, habari hapo?
Una salama kabisa. Hatua hii iliyochukuliwa na Burkina Faso kuvunja tume ya uchaguzi, kwa mtazamo wako unadhani inaweza kuwa na athari zozote hasi au chanya katika nchi hiyo?
Nashukuru. Kwa mtazamo wangu naona utakuwepo kutoka kuna athari chanya, positive, sio negative, kwa sababu nilikuwa ninapitia kimsingi hiyo tume imevunjwa kwa sababu ya concern mbalimbali, kwa sababu kitu ambacho inabidi tukiangalia ni kwa nini hii tume imevunjwa. Sababu ya kwanza walio mention ni kwamba ni upunguzaji wa matumizi ya fedha ambayo imekuwa inatumika katika hii tume ya uchaguzi. Hilo ni wazo la kwanza, lakini reason ya pili wamesema ni kwa sababu hii tume, unajua tume ya uchaguzi ya Burkina Faso ni independent, maanake kwamba inafanya kwa kazi ya kujitegemea, lakini ikumbuke kwamba hizi ni tume ambazo zilitengenezwa wakati hata kabla Ibrahim Traoré bado hajaingia madarakani, na wakati ameingia madarakani tunajua zaidi ya mara 20 watu mbalimbali wamekuwa wanajaribu kumuua, kumuondoa madarakani. Sasa hii tume kuna tetesi kwamba inashabikia au ina influence ya Western governments ambazo bado zinatamani kupata nafasi ya kurejea Burkina Faso na ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuisimamisha hii tume kimsingi, kwa sababu wameona watazuia influence ya Westerners katika hii tume katika masuala mazima ya uchaguzi ya wa Burkina Faso. Kwa hiyo naona kwamba ni positive side, na positive side.
Mike, ulianza vizuri kwa kutuambia sababu za kuvunjwa kwa hii tume, na moja ya sababu ni kwamba ufujaji wa fedha za serikali kutokana na shughuli za tume hiyo.
Ndio. Ndio.
Unakubaliana kwa kiasi gani na sababu hii?
Kiukweli inanipa ugumu kidogo kukubaliana nayo au kukataliana nayo kwa sababu yani tume yoyote ile au organization yoyote ile ambayo ipo kwenye government obviously itakuwa ina budget yake husika ambayo inatumika, lakini nadhani kwa Burkina Faso wenyewe sasa hivi focus yao ipo katika kujenga infrastructure. Tunaona wanajenga barabara nyingi sana, tunaona wameshaanza kuijenga airport ambayo ilijengwa na mkoloni zamani sana. Tunaona viwanda mbalimbali vya magari, vya nyanya, wanafocus kwenye agriculture. Kwa hiyo bajeti yao kubwa imeelekeza katika kukuza miundombinu ile yote, barabara na kila kitu na vyakula na kila kitu ya Burkina Faso. Kwa hiyo nadhani huu uamuzi wamefanya kwa sababu fedha iliyokuwa inatumika wakati huo, wakati wa uongozi mwingine ambao upo, wameona kwamba ni vema hii pesa basi ipunguzwe, itumike kwenye maendeleo ya kijamii ambayo yanamnufaisha mwananchi moja kwa moja, kwa sababu ikumbuke kwamba Ibrahim Traoré uchaguzi utafanyika mwaka 2029 Julai. Kwa hiyo ana muda mwingi sasa hivi wa kukaa madarakani mpaka wakati huo. Ndio.
Nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikilalamikia hizi tume za uchaguzi kwamba hazitendi haki, lakini pia haziendeshi uchaguzi huru na labda wawazi pia. Unadhani hili tatizo linaweza kutatuliwa vipi na huenda kuna somo lolote la kujifunza kutoka kwa Burkina Faso?
Ni kweli kabisa. Jambo kubwa la kulifanya ili hizi tume ziwe zinafanya kazi kwa uadilifu, kwanza nadhani tume nyingi ambazo nazo Afrika sio independent, nikiwa namaanisha kwamba hata wale viongozi wa tume au wanaosimamia kazi zao wanateuliwa na marais wa nchi mbalimbali za Afrika. Kwa automatically huyu mtu atakuwa loyal kwa huyo kiongozi wake aliyemtumia. Sasa kama rais aliye madarakani anatokea labda chama fulani na pia kuna chama cha upinzani, obviously, yani huyu aliyechaguliwa na bosi wake lazima amfurahishe bosi wake ili apate kuleta matunda na matokeo ambayo bosi wake anategemea. Kwa hiyo tume hizi nyingi hazipo effective Africa kwa sababu moja ni hiyo. Kwa hiyo ili hizi tume ziwe effective, kwanza inabidi ziwe independent, maanake zifanye kazi zao mbali na government, kwa sababu hizo tume hazipo kwa ajili ya kuifanyia kazi serikali, ila zipo kwa ajili ya kufanyia kazi wananchi. Lakini wengi wanapotea hapo, wanafanyia kazi serikali alafu wanawaacha wananchi.
Kwa hiyo hizo tume, yani kama ingewezekana, mimi ingekuwa ni mapendekezo yangu, nadhani hao watu ambao wanafanyia kazi tume, kwanza inabidi wasiwe hata na vyama, na pili inabidi wasichaguliwe hata na rais au kuteuliwa na rais. Uwepo mchakato mwingine wa kuwatafuta hao viongozi ili loyalty yao iwepo kwa nchi manake, lakini sio kwa serikali ambayo ipo madarakani kwa wakati huo. Ikifanyika hivyo, nadhani kutakuwa kuna badiliko kubwa sana katika tume zetu za uchaguzi hapa Afrika.
Kitu gani hasa kinachotakiwa kuboreshwa katika tume hizi ili malalamiko ya namna hiyo yawache kupungua, lakini pia ukizingatia nasi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na heka heka maanake zitajitokeza tu, ni nini hasa ambacho unakiona na ungependa kukishauri hapa?
Ndio. Nadhani ningependa kuishauri specifically kwa Tanzania, kuishauri of course serikali ambayo iko madarakani, lakini pia hata tume yenyewe ipo kwamba yako matakwa ya wananchi na matakwa ya wananchi yako wazi sana. Watu wanataka uchaguzi ulio huru, wanataka uchaguzi ulio wa haki na wanataka haki itendeke wakati wote. Kwa hiyo nadhani hivyo ni vitu vya msingi sana, na hizo ni work ethics, yani ni zile ethics za kazi yao. Kwa hiyo ni matumaini yangu au ni mapendekezo yangu kwamba kama una tume ambayo taifa inaliamini, kwamba wananchi wanaiamini, basi umefanikiwa. Lakini kama una tume ambayo wananchi hawaiamini, maana yake inabidi yafanyike mabadiliko na maboresho makubwa ambayo yatawanufaisha wananchi, lakini sio watawanufaisha labda serikali au watu wa kikundi fulani.
Kwa muda ambao uliobaki huu kuelekea uchaguzi mkuu, nadhani kuna chochote kinaweza kufanyika kuhusiana na mabadiliko ambayo labda unadhani yangefanyika?
Ninaamini kabisa mabadiliko yanaweza yakafanyika, kwa sababu tatizo moja ambalo mara nyingi tunalipata unapokuwa katika system ya serikali zote Afrika ni bureaucracy, yani kwamba ule ucheleweshwaji wa mambo kufanyika. Na nadhani hiyo ni sababu ambayo watu wengi huwa tunaitumia ili tusilete mabadiliko au tusilete maendeleo, kwamba labda miaka 5 haitoshi, labda miezi 2 haitoshi, lakini kimsingi muda unatosha, sababu ya mabadiliko yako wazi na watu wamekuwa wanayalalamikia kwa muda mrefu sana, yako wazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kuamua tu kwamba okay, haya mabadiliko ndio wananchi wanayotaka, tufanye haya mabadiliko. Kimsingi eneo mabadiliko maanake ni kwamba ni mabadiliko tu ya kwenye makaratasi ambayo yanaweza yakabadilishwa na watu ambao wako katika hivyo vyombo husika wanafuata yale mabadiliko ambayo yameandikwa. Na ni very simple na tuna muda mwingi sana kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 10 tuna takriban miezi 2 na nusu huko na kitu. Yanaweza kabisa yakafanyika mabadiliko kama tukiamua.
Wapo baadhi ya wachambuzi wanadhani kwamba tawala za kijeshi ni njia mpya ya udikteta. Tathmini yako ikoje katika hili?
Ninadhani watu wengi ambao wana hayo mawazo kwa sasa inatokea sana kwenye nchi za magharibi. Wamekuwa wanafanya opposition sana kwa sababu hizi tawala za jeshi nyingi zimekuwa zinawafukuza katika hizi nchi mbalimbali. Unaangalia Burkina Faso, Niger, Mali na Gabon na nchi nyingine ambazo zimechukua huo utawala. Kwa hiyo kimsingi reaction yao imekuwa ni kusema kwamba huu ni utawala wa kidikteta na sisi lazima tuipromote democracy, lakini kimsingi hata wao hawafuati democracy. Kwa hiyo ni agenda, ni propaganda ambayo inatoka kwenye ulimwengu wa magharibi. Lakini pia sikatai kwamba wako wengine ambao wanaingia kwa mbinu zao wenyewe wakitaka kukaa muda mwingi sana madarakani bila kufanya chochote. Sasa hao mimi siko upande nao, ila mimi niko kwenye upande wa wale ambao wanaweza wakaingia na kimsingi wakafanya mabadiliko na watu wenyewe wananchi wa nchi husika wanatamani waendelee kuwepo. Ni kama vile Ibrahim Traoré, baada ya mwaka mmoja wananchi wakasema sisi hatutaki uondoke, mpaka mwaka 2029 uendelee kuwepo. Na mwaka 2029 kama ukisema hatutaki uondoke, unataka kuendelea, ni matakwa ya wananchi. Kwa hiyo kimsingi democracy, ile definition ya democracy inayosema si for the people by the people nini, kwa ajili ya watu, maanake ni kwamba kama watu wanaamua huyu kiongozi wao akae kwa miaka 20, wameamua, wamependa, hiyo ni democracy kwao. Inaweza ikawa sio democracy ya Western standard, ila ni democracy ya hiyo nchi husika. Kwa hiyo as long as watu wanaona mabadiliko, wanaona maendeleo, wanaona nchi inakuwa, inastawi, wanataka uongozi uendelee kuwepo, sisi ni wakina nani wa kusema kwamba wasiwepo?
Mika, asante sana.
Nashukuru sana, asante kwa kuwa na mimi.
Asante.